Voter registration drive is gaining momentum as the Tuko Kadi movement spreads from urban centers to rural areas, with thousands of young people stepping forward to take part in shaping next year's general election. What began as a grassroots initiative has now evolved into a nationwide push, highlighting growing youth interest in civic participation and democratic processes.
In Nakuru County, young people flocked to registration centers, determined to make their voices heard in the 2027 general election. Organizers emphasized that the campaign is not politically funded, but a grassroots effort to ensure every voice counts. Nominated Senator Crystal Asige urged inclusivity, stressing that persons with disabilities must be fully involved in the democratic process.
Tumekuwa Nairobi, tumekuwa Kirinyaga na tumekuwa eneo mingi, lakini hatujakuwa Nakuru. Hili ni kusema kuwa Tuko Kadi ama vuguvugu la Tuko Kadi si la Nairobi. Sasa hii tuko Kadi mashinani, tuko Nakuru. Tukitoka Nakuru tutaenda kwingine.
Vijana walikuwa wamepewa kuna kitu apathy, kuambiwa hata mkipiga kura itawasaidia. Watu walienda kwa streets wakauliwa, na watu wengi walikuwa wanatafuta bullet revolution. So many people did not believe in democratic way of expressing themselves. So sasa ndio kwa maana tuko hapa kuactivate.
Huwa tunasema walemavu lazima pia wachukue kura, ni lazima. Tuko milioni mingi hapa hii Kenya, na tunasema ya kwamba hata kama sisi ni walemavu, kura zetu hazina ulemavu, so why not include us? And that's what niliwaambia Tuko Kadi group movement, and walitupokea sana. Tuko hapa pia walemavu ambao tunachukua kura na wataendelea kufanya hivyo across the country.
Kajiado County reported huge turnout, with officials noting that the initial target of 6,000 registrations may be surpassed. Residents expressed relief at the accessibility of ID services, which previously required long, costly journeys. Chiefs and parents were called upon to mobilize youth to complete the process early.
Watu wamejitokeza kwa wingi sana. Kufikia saa hii tumeregister watu karibu 6,000. Kwa hivyo tunaona kuwa ikifika siku ya Alhamisi, wakati tutamaliza hii zoezi, tutakuwa hata tumepitisha ile idadi ya watu wenye tunatakana tuwe tumejiandikisha.
As from us the Gen Zs, tumekuwa tukingoja hii for a long time, so tunashukuru kwa leo at least tumepata.
Bungoma County saw enthusiastic participation, with the IEBC expecting to register over 73,000 new voters. IEBC manager Grace Rono confirmed that 162 kits have been distributed across all 45 wards to meet demand, with the youth saying it is the right time to take responsibility.
Nimekuja kuchukua kura kwa sababu it will be my first time voting, na tunataka kuchagua viongozi wenye sisi vijana tunataka wakue.
Vijana wenye wako 18 years and above na mko na ID wakuje wachukue kadi, tukue kadi ndo time ya kura ikifika, time ya kupiga kura ikifika, tupige viongozi wenye tunataka kura.
Meanwhile, the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs, JLAC, convened a retreat with IEBC, the judiciary and other stakeholders to strengthen preparations for 2027. Commissioner Dr. Alutalala Mukhwana emphasized the urgent need for investment in voter education and communication, warning that misinformation could erode trust in democracy.
As this happens, the IEBC